Niletee ujumbe wa siku ya leo ambao kichwa chake ni kusimama imara wakati wa changamoto. Kusimama imara wakati wa changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitajika kusimama imara, maana hatutakosa changamoto katika maisha yetu, na kama jinsi wale walitutangulia walipitia changamoto nyingi, lakini kwa changamoto hizo hawakuogopa, walisimama imara na Mungu akasimama pamoja nao na akaweza kuwashindania. Hata sisi kama kanisa hatuna budi kusimama imara, maana changamoto ziko na kitu kile kitatusaidia ni kusimama imara na kusimama na neno la Mungu, na ili Mungu atusaidie. Nataka tusome neno katika kitabu cha Danieli mstari mlango wa 3 mstari wake wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi: Nebukadreza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6. Akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadreza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na Walawii na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote ili wahudhurie wakati wa kuzindua ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Mstari wa 3, ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyosimamisha. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mumeamuliwa hivi: wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinumbi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda na filimbi na kinumbi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wayahudi wakamwambia mfalme Nebukadreza, e mfalme, uishi milele. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinumbi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, na ni lazima aanguke Na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. 11. Na kila mtu asiyeanguka na kuiabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadrach na Meshach na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu ulioisimamisha. Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraka, Meshaki na Abednego. Basi wakaletwa watu hao mbele ya mfalme. Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinumbi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuiangukia na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani? Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mkono wangu? Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia, e mfalme Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona watu wa hawa ambao ni Shadrach, Meshach na Abednego, watu hawa watatu ambao Mfalme Nebukadneza aliamuru akaitengeneza miungu yake na akaamuru ya kwamba watu wote watakapo sikia sauti ya filimbi na vinumbi watainama na kuisujudia ile sanamu. Lakini tunaona watu watatu hapa ambao walisimama imara. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema, mfalme, kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunahitaji kusimama imara wakati tumepitia katika changamoto, hata kama hatujafika kiwango hiki ambacho watu hawa walipitia, Shadrach, Meshach na Abednego, wakasema wakakiri kwa vinywa vyao, maana walikuwa wanajua Mungu anayemtumikia ya kwamba atawaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kujua Mungu ambaye tunamtumikia anaweza kutuokoa wakati tuko katika changamoto, wakati ambapo tumezidiwa, tumesongwa na mambo ya magonjwa, tumesongwa na mambo ya uchumi, tuna Mungu ambaye anaweza kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kuamini na kusimama imara bila kuyumbayumba wala kutetemeka. Hawa watu kile kiliwasaidia kusimama imara ni kwa sababu walikuwa na imani, waliamini Mungu wao, walikuwa na ushirika mzuri na Mungu wao, walimtumainia Mungu wao ya kwamba hatawaibisha. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwa na wasiwasi, hawakuwa na shaka na Mungu ambaye walimwamini.
Watupwe, na ya kwamba yule Mungu ambaye wanamtumikia atasimama pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona ya kwamba ukiendelea kusoma mahali parefu mpaka mstari wa 30 utaona jinsi Mungu alivyowapigania watu wake na akawaokoa kutokana na ile tanuru ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama yule mfalme alitoa sheria kali ambayo ingewaogopesha, na hawa watu walikuwa ni watu wadogo katika mji, walistahili kuogopa na kuhofu na kuinamia ile sanamu, lakini kwa sababu walijua na kufahamu ya kwamba kuna Mungu ambaye anazidi yule mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Na wakasema huyu Mungu ambaye tunamtumikia, tunamwamini hata sasa ya kwamba aweza kutuokoa na makali haya ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri wapendwa kusimama imara hata wakati mambo yanakaa kama hayaendi kama vile unakusudia. Maana kuna wakati tunafanya mambo lakini yanakaa kama yamekwama. Bwana Yesu asifiwe. Kunakaa kama kuna giza, lakini ni vizuri kusimama na kuamini yule Mungu ambaye unamtumikia, ya kwamba yeye ndiye nguvu zetu na msaada unaopatikana tele wakati kuna mateso. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa wakamwamini Mungu. Ni vizuri kuamini Mungu siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mambo yatakuwa mazito. Kuna wakati mambo yanakuwa mazito wapendwa, hatusemi tutakaa katika ulimwengu huu ambao umejaa dhiki nyingi na tukose kukutana na changamoto. Hasha, changamoto ziko, lakini kwa sababu tuna sababu ya kusema tunamwamini Mungu, na Mungu ni msaada na nguvu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome neno lingine katika Kutoka, kitabu cha Kutoka mlango ni wa 14. Mstari wake wa 13. Hapa tunaona wana wa Israeli ambao walipitia pia dhiki kubwa kule Misri, na Mungu wao akawakumbuka na akaongea na mtumishi wake Musa kuhusu wana wa kuwakomboa wale wana wa Israeli. Neno la Mungu linasema mstari huo wa 13, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona pia watu ambao walipitia katika mateso. Wale wana wa Israeli waliteswa sana kule Misri na huyu Farao, na ikafika wakati Mungu akasikia kilio chao na akamsimamisha mtumishi wake Musa ili aende na wakomboe wale wana wa Israeli kutoka Misri na wapeleke katika mji wa ahadi ambao Mungu aliwaahidia. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Bwana anamwongelesha Musa baada ya wana wa Israeli kuona ya kwamba baada ya kutoka, Bwana Yesu asifiwe, wale wa Misri wakawafuata, na hapo ndio Musa anawaambia msiogope, simameni tu mkaone wokovu mkuu wa Bwana ambao atawafanyia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Hata wewe unaweza kuwa umekuwa na mateso na pia mateso haya yanakufuata, ama dhiki hizi zinafuatana na maisha yako. Hauoni ukifaulu, hauoni mambo haya yakiachana na wewe, lakini nakuambia siku ya leo, simama imara na utaona wokovu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kitatusaidia ni kusimama imara, wapendwa, maana wakati mwingine mambo yanapotusonga tunatafuta njia mbadala ya kusimama na kumngojea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ambao tumeamini Mungu, tumeamini Bwana ya kwamba yeye ni baba yetu, na neno la Mungu linasema ya kwamba yeye ni baba yetu, na chochote tutakachoomba kwake yeye atatutimizia. Bwana Yesu asifiwe. Amesema, njooni kwangu nyinyi nyote ambao mumelemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumaanisha kwamba hakuna jambo ambalo ni nzito kwa Mungu wetu. Ikiwa tutasimama imara, Mungu wetu atatusaidia hata wakati tutakapokuwa tumesumbuliwa sana na mambo ya ulimwengu huu, hata wakati uchumi utainama sana, tukimtegemea Mungu kwetu mambo yatakuwa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kuamini Mungu, wapendwa. Tunaweza kuamini ndugu zetu, tunaweza kuamini watu wetu, tunaweza kuamini wakubwa wetu, tunaweza kuamini viongozi ambao wanatuongoza, lakini wakose kuleta suluhisho kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu ambapo nchi inakaa kama ya kwamba mambo yamesimama, tunaweza kulia tuseme huyu ni bora kuliko huyu, huyu ni bora kuliko mwingine, lakini hawawezi leta suluhisho kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu peke yake ambaye anaweza kutusaidia kama vile alivyowasaidia Shadrach, Meshach na Abednego, na pia akawasaidia akawatoa wana wa Israeli kutoka Misri kwa mkono wake ambao ni hodari. Bwana asifiwe. Tusome neno lingine katika kitabu cha Yoshua, kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza aya yake ya 9. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 9, Mungu anamnenea mtumishi wake Yoshua akisema maneno haya: Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope, usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Bwana asifiwe. Ndipo Yoshua akawaamuru maakida wa watu akisema, piteni katikati ya matuo mkawaamuru hao watu mkisema, fanyeni tayari vyakula, kwa maana baada ya siku 3 mtavuka mto huu wa Yordani ili kuingia na kumiliki nchi awapayo Bwana Mungu wenu mpate kumiliki. Bwana asifiwe. Mungu anamwambia Yoshua pamoja na mambo manunguniko ambayo Yoshua alitaka kutenda mbele za Bwana, ya kwamba mimi ndiye niliyekuamuru. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye aliyekuita hata wewe ndugu yangu na dada yangu, maana neno la Mungu linasema hakuna ajaye kwake asipovutwa na Mungu mwenyewe. Kwa hivyo wakati uliokoka ama wakati ulimjua Mungu, ni Mungu alikujua na akakuchagua kutoka mahali ambapo ulikuwa, wakati ulikuwa hautambui na kujua chochote, Mungu akakuchagua akakuleta katika nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile namwambia mtumishi wake Joshua, anasema si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike. Bwana Yesu asifiwe. Hata nami nakwambia asubuhi ya leo mpendwa, kama unamwamini Mungu, Na uwe shujaa na pia uwe na moyo mkuu, maana safari hii tunayoienenda ina mambo mengi. Sisi kama Wakristo, hata kama tuko katika nyumba ya Bwana, bado tunafuatwa na mambo. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri kuwa na moyo mkuu na ili uweze kustahimili changamoto ambazo zinaandamana pamoja nasi katika safari hii. Mungu anamwambia Yoshua, "Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako." Maana Mungu alijua kuna safari ambayo alitaka Musa awapeleke wale wana wa Israeli, Yoshua, na akamwambia usiogope na usifadhaike, maana kuna kazi ambayo Mungu alimwaminia. Hata nasi wapendwa, Mungu hajatuleta hapa bure katika nyumba yake. Kuna mambo ambayo ametuaminia. Bwana Yesu asifiwe. Hatuko hapa bure tu, tuna majukumu ambayo Mungu ametuaminia, na inabidi tusimame imara na tuwe na moyo wa ushujaa na tusiogope wala kufadhaika. Bwana asifiwe. Maana tuna Mungu ambaye ametuita na ametutuma katika kazi hii. Baada ya ndipo Yoshua akawaamuru maakida na watu akisema, "Piteni katikati ya matuo." Akawaamuru hao watu, "Mkawaamuru hao watu mkisema, fanyeni tayari vyakula na kwa maana baada ya siku 3 mtavuka mto huu wa Yordani ili kuingia na kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wenu." Bwana asifiwe. Tunaona ya kwamba kuna kazi ambayo Mungu alikuwa anamwandaa Yoshua na ili aweze kuwavukisha wana wa Israeli pale mto Yordani. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu baada ya hiyo Yoshua akawa na nguvu na akatangaza habari ya wana wa Israeli kujiandaa na ili waweze kuvuka katika mto Yordani. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu akawasaidia kupitia mtumishi wake Yoshua na akawavukisha kumiliki ile nchi ambayo alikuwa amewaahidia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo yatafanya usimame imara. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ni kuwa na imani na Mungu wako. Najua tunaweza kuwa tunamjua Mungu lakini hatumuamini. Ni vizuri kuwa na imani na huyu Mungu ambaye unamtumainia. Ni vizuri kuamini ya kwamba yote yanawezekana kwa Mungu ambaye unamtambua. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni kumtumainia Mungu. Ni vizuri kutumainia Mungu kwa hali zote, hata kama tunaona mambo kama tumesahaulika, lakini ni vizuri kumtumainia Mungu. Jambo la tatu ni kuomba bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kuomba bila kukoma, kama vile tumekuwa tukifundishwa na mtumishi wa Mungu kuendelea kwa kuomba bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanasaidia, maana yanakuleta karibu na Mungu na unakuwa na nafasi ya kumkumbusha Mungu zile changamoto ambazo ziko mbele zako. Bwana asifiwe. Jambo la mwisho ni ushirika wako na Mungu. Hawa Shadraka, Meshaki na Abednego, jambo ambalo waliliamini sana na kuwa na uhakika ni ile ushirika waliokuwa nao pamoja na Mungu wao, na wakaamini ya kwamba kwa sababu tuna ushirika mzuri na Mungu, hatuna wasiwasi, hata kama litasemwa nini ama liletwe nini, sisi tuna Mungu ambaye tuna ushirika mzuri naye. Bwana asifiwe. Ni vizuri kuwa na ushirika mzuri na Mungu.
Ninakuhimiza mpendwa, ni vizuri kusimama imara wakati unaona kama kwamba hauwezi. Ni vizuri kusimama imara na kuamini Mungu kwa mambo yote, maana kama vile Mungu alivyowasaidia watumishi wake, kama vile tumesoma, hata sasa kama unaamini Mungu, kama una imani ya kwamba Mungu huyu wako, hata na wewe anaweza kukusaidia. Bwana asifiwe. Tunaona hata mtumishi wake Ayubu alivyokuwa na mambo yalivyomsonga, lakini Ayubu anaamini Mungu hata dakika ya mwisho, na Mungu hakumuacha. Hata na wewe nakwambia asubuhi ya leo ya kwamba ukiamini Mungu, ukimtumainia Mungu, Mungu hatakuacha. Bwana asifiwe. Nipenda usimame kwa miguu yako na ili uweze kuomba mbele za Mungu ili akusaidie kusimama imara katika jina la Yesu. Yesu, Bwana, tunakuheshimu, tunakushukuru maana wewe ni Mungu. Asante kwa sababu ya wema na fadhili zako Bwana, umetukumbusha kusimama imara hata wakati Mungu tunaona ya kwamba hatuwezi. Bwana, tuomba ukatusaidie kusimama imara katika jina la Yesu. Tusaidie kukutumainia wewe, kuomba mfano mbele zako, na ili Mungu majaribu yanapokuja tukasimame na kusimama kwa neno lako katika jina la Yesu. Pokea sifa Bwana, maana kuna Mungu kama wewe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru, tunaliinua jina lako. Asante Mungu kwa sababu asubuhi ya leo imekupendeza wewe kutukumbusha kusimama imara Bwana. Twakuomba Mungu wetu, kama tumekosa kusimama, tumekosa kukujua na kukufahamu wewe ni nani katika maisha yetu, asubuhi ya leo tuomba Bwana ukatusaidie kujua ya kwamba wewe ni Mungu ambaye umetuita na umetuita kwa mwito mtakatifu, ya kwamba Bwana tusaidie kusimama imara na ili tukauone ukuu wako na wokovu wako katika maisha yetu. Twalibariki jina lako, maana wewe ni Mungu ambaye umetuita na Bwana umesema hautatuacha hata mwisho wa dahari. Asubuhi ya leo tunalibariki jina lako, tunakutukuza maana wewe ni mwaminifu. Twakubariki.